Naam, tusonge mbele kituarifu sasa Thedius Wachie kwa wingu la simanzi limetanda katika mtaa wa Nabwana katika mji wa Kimilili. Hii ni baada ya mwanaume mwenye umri wa makamo kushukiwa kuweza tekeleza mauaji ya mkewe kwa kumkatakata kwa panga na pia baadaye kumdunga visu mara kadhaa. Hatimaye mshukiwa huyo akiweza kutoweka baada ya kutekeleza unyama huo.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kimilili Victor Nzaka Mwitu, Peter Situma ambaye ni mhudumu wa bodaboda mjini Kimilili alitekeleza unyama huo kwa mkewe Belinda Wanjala usiku wa kuamkia leo na kutoweka, akiweka wazi kuwa shughuli za kumsaka mshukiwa zimeanza.
Jana kumekuwa na incident, na incident yenyewe ni kumekuwa na domestic feud between bwana na bibi, na bwana kufikia jana saa 4 alikuwa wild na mke wake to an extent mpaka alikata mke wake kwa panga na akamdunga dunga makisu. Baada ya hicho kitendo kichafu, bwana alitoroka na akawacha mwili kwa nyumba. Huyu marehemu Belinda Wanjala ako na watoto wawili.
Kwa upande wa jamaa mwenda zake, kumekuwepo na ugomvi wa mara kwa mara kati ya wanandoa hao, hatua ambayo wanadai huenda imechangia mauaji ya mpendwa wao.
Huyu kijana amekuwa akisumbua mtoto several time, tukiwa tunawakalisha kesi mwenyewe. Mtoto akikuja akimfukuza, akikuja nyumbani anachukua hatua ya kuja tena kumchukua.
Kweli alikuwa akisosana na msichana, na mimi kama babu ya msichana nilikuwa nikiwarudisha pamoja, lakini nimesikitika sana kwa sababu nimekuwa tu nimeenda kazi mahali na mchomba ya msichana anakuja ananiambia kuuka wamekatakata Belinda.
Kisa hiki kimelaaniwa vikali na baadhi ya jamaa wa mshukiwa, wakikiri kuwa mwanaume huyo amekuwa akijihusisha kwenye visa vya uhalifu mara kwa mara, huku wakazi wakiitaka idara ya upelelezi kufanya upelelezi kwa upesi ili familia mwenda zake ipate haki.
Huyu mchombo yangu alianza zamani hii tabia, hajulikani saa hii, alianza zamani sana vile nilimlea. Kwa hivyo kitendo hiki mtoto amefanya ni kibaya sana. Angewacha mtoto mwenyewe aende apaki na uhai wake.
Nikiripotia West TV kutoka wadi ya Kimilili, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, naitwa Thaddeus Wachie.